Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Idara ya Sera na Mipango, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeandaa mafunzo ya ndani ya siku 4 kwa maafisa walioziwakilisha idara na vitengo kutoka makao makuu ya Wizara ya Ulinzi na JKT Ngome, JKT Nyumbu pamoja na Mzinga, yenye lengo kuwajengea uwezo wa namna sahihi ya kufuatilia na kufanya tathmini ya miradi inayotekelezwa na itakayotekelezwa katika ngazi ya wizara ili kuleta tija na thamani ya fedha. Akifungua mafunzo hayo maalum kwa niaba ya Kamishna wa Sera na Mipango, Meja James Cyprian Mwalongo alisema.
Ndugu washiriki, labda tukumbushane tu, ili kuweza kutoa tathmini ya miradi tunapaswa kuwa na utaratibu ulio sahihi wa namna tunavyoibua, tunavyotekeleza na kuiripoti, kutoa taarifa za miradi yetu. Kuanzia, maanake nazungumzia ile cycle nzima ya uandaji wa miradi, kuanzia tangu mradi unapokuwa initiated, unapotekelezwa mpaka unafungwa mradi. Hii ni cycle ambayo inatakiwa izingatiwe ili kuweza kufanya ufuatiliaji wa tathmini ulio sahihi. Kwa maana ya kwamba mradi unapoibuliwa hauibuki tu, kuna mradi ambao ni top down, lakini kuna miradi ambayo inatakiwa ibuliwe kutoka kwa wanufaika wa mradi ili kuwa na ile relevance. Je, mradi umeibuliwaje? Kabla hujatekelezwa, ukifeli kwenye kutambua mradi, kwenye kuinitiate mradi, unafeli katika hatua zote mpaka mradi wenyewe maana yake utaleta tija iliyokusudiwa. Vile vile labda niwakumbushe kukutana kwetu hapa ni utekelezaji wa mipango ya wizara. Kazi hii imepangwa kuona ni namna gani tunatengeneza hata wale focal persons. Kwenye budget tuna focal persons, tuna maafisa budget. Tutaona modality this time kama tutumie maafisa budget hawa kuwa focal persons, kwa maana ya kuna kazi nyingi za kufanya kwenye ufuatiliaji na tathmini. Imefunguliwa rasmi leo tarehe 24 ambapo tutaenda mpaka Jumamosi, si ndio? Mpaka tarehe 27. Na niwashukuru kwa kunisikiliza.
Aidha, pamoja na wawezeshaji kutoka idara ya Sera na Mipango, mafunzo hayo pia yalishirikisha wataalamu wa wawezeshaji kutoka utumishi pamoja na serikali mtandao, yani IGA. Baada ya siku 4 za mafunzo hayo, Kamishna wa Sera na Mipango Bwana Obedi Sayore akimwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, wakati akiyafunga mafunzo hayo, aliwataka maafisa hao kuyatumia kikamilifu mafunzo hayo ili kuleta tija katika jukumu hilo muhimu.
Kwanza niwapongeze mpaka siku ya leo ambako tangu tumeanza mafunzo haya na tarehe 24 mpaka leo, kwa mafunzo siku 4 si siku chache sana. Ni siku ambazo naamini kwamba kuna mambo mengi ambayo tumepata na ambayo yatatusaidia kwenye majukumu yetu. Mimi leo nimekuja tu kwa ajili ya kuhitimisha mafunzo haya kwa kuonyesha pia umuhimu kwamba mafunzo haya ni muhimu sana kwetu. Na kwa nini ni muhimu? Ni kwa sababu ya maelekezo mbalimbali. Tunaelewa kwamba kuna mwongozo wa kitaifa wa ufuatiliaji na tathmini ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba ufuatiliaji wa miradi mbalimbali na shughuli za serikali zinafuatiliwa ipasavyo. Lakini hilo sio hilo tu, hata kama tuliofuatilia hotuba ya waziri wa fedha kwa nyakati mbalimbali, hasa bajeti iliyopita, msisitizo kwenye eneo hili imepewa kipaumbele. Kwa hiyo serikali imejikomiti kuongeza rasilimali watu na rasilimali fedha ili kuhakikisha kwamba fedha ambazo zinatolewa na serikali zinafuatiliwa na tija inayokusudiwa inapatikana. Kwa hiyo uwepo wa mafunzo haya lengo lake ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba ufuatiliaji wa shughuli na miradi mbalimbali ya serikali tunaweza kuifuatilia na kuitolea taarifa ipasavyo ili mamlaka za juu na wananchi kwa ujumla wajue zile shughuli ambazo serikali inatekeleza. Ni vitu vingi na shughuli nyingi ambazo zinatekelezwa, lakini mfumo wa kuripoti taarifa hizi bado una changamoto katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kupitia mafunzo haya Yatatusaidia sana kwenye eneo hilo. Lakini kwa kuipa kipaumbele hata kwa mwaka huu wa fedha, bajeti kwa ajili ya ufuatiliaji wa miradi na shughuli mbalimbali katika wizara yetu imeongezeka, ambayo ni pamoja na uendeshaji wa mafunzo kwa wakuu wa idara wenyewe, lakini pia kwa watendaji kutoka kwenye kila idara na kila kitengo na kutoka kwenye taasisi zetu za Ngome, JKT na mashirika. Hiyo yote ni kwamba kupitia mafunzo haya itatusaidia kujenga uelewa wa pamoja tutakapokuwa tunasimamia na kutekeleza miradi ambayo tunayo. Nafikiri kupitia vyombo vya habari na taarifa zingine mbalimbali, si mara moja tumeshuhudia taarifa za kwamba mradi umekamilika, lakini ukifika pale mradi bado haujakamilika. Jukumu mojawapo la M&E ni pamoja na physical verification, kuhakikisha kwamba taarifa unazozitoa una uhakika nazo kwa asilimia zote. Bado mfumo wa kidijitali haututhibitishii kwa 100% kwamba shughuli iliyokuwa inatekelezwa au mradi uliokuwa unatekelezwa umekamilika. Kwa hiyo nafikiri nayo tu kwamba hakuna mfumo huu utaturahisishia, lakini hautauondoa mfumo traditional mfumo wa M&E wa ufuatiliaji, lakini utatusaidia sana. Sio nyakati zote utahitaji, kuna stages chache ambazo utahitaji labda kufika katika mradi husika. Kwa nafikiri nalo hilo ni la muhimu. Naomba kutumia kikao hiki kutoa wito kwa idara zinazohusika. Miradi ambayo imeanza kwenye mwaka uliopita lakini haionekani kwenye mwaka unaofuata, usianzishe miradi mipya wakati una viporo vingi, kwa sababu inatoa picha ambayo sio nzuri kwenye miradi ambayo tunapata fedha. Kwa sababu lengo la mradi wowote ni kwenda kutatua changamoto ambayo ipo. Sasa endapo tutaanzisha mradi tukafika sehemu ukabaki pale, maana yake zile fedha zimelala pale, kwa sababu tija iliyotegemewa haijapatikana. Tusipojipanga kuanzia mwanzo, utatenga fedha, utaomba fedha, wakati wa utekelezaji ukifika sehemu fulani unakwama. Pamoja na changamoto labda zilizopo, lakini kubwa liko kwenye wenye miradi wenyewe. Moja, kufuatilia ipasavyo miradi yao, lakini pili, kuchelewa kuwasilisha mahitaji muhimu kwenye idara ya manunuzi. Michakato ya serikali na sheria ndio inayoongoza eneo la manunuzi. Pamoja na kwamba kuna mambo tunaweza kuspeed up, lakini kuna michakato ambayo haiwezi kurukwa. Na ndio maana kama tuna mipango mizuri, mipango ya mwaka 23 24, yani kama mwaka unajua unatekeleza nini na mwaka 23 24 unatekeleza umepanga nini, ni muda huu sasa ndio mahitaji yetu yote yanatakiwa kuwa yameainishwa, yanafanyiwa kazi, yanaingiwa makubaliano mbalimbali, yanaenda kwenye mamlaka mbalimbali ili zipate idhini, ili utakapokuja kwenye budget kuyaingiza hutakuwa na muda tena, utakuwa na muda mfupi tu wa kushughulikia baadhi ya mambo na kuweza kuwasilisha kwenye maeneo husika kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za mbalimbali za kibajeti na baadaye utekelezaji wa miradi yenyewe. Kwa hiyo ukitaka excuse hiyo ya mchakato kwamba ni mrefu, na yake wewe ni kuidentify mahitaji yako kwa kipindi ambacho kitatosheleza process zingine kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe pia kwenye eneo hilo, kwa sababu najua M&E haibaki tu pale. Of course hapa tunazungumzia tu ufuatiliaji, lakini ili ufuatiliaji uwe effective lazima uanzie mbali, kuanzia kwenye uibuaji wa miradi hadi mikataba yake na utekelezaji wake, ndio utaweza kucapture vizuri vitu vyote hivyo kwa pamoja. Lingine tu ni kwamba mafunzo haya basi sisi ambao tumefanikiwa kuyapata kwa udogo wake huo huo, mkipata fursa kwenye idara na vitengo vyenu kwa dakika 30 lisali moja, mnaweza kushare umuhimu wa mafunzo haya ambao mmeyapata. Lakini pia tunaweza kusaidia Umuhimu wa taarifa za utekelezaji wa bajeti kutolewa kwa wakati. Itasaidia kila mwezi uweze kutoa taarifa za utekelezaji wa fedha ambazo zimepokelewa kwenye idara yako kwa wakati. Ndio maana tumesema tuwe na focal person wa M&E kwenye kila idara. Itasaidia vitu vingi kuwa coordinated kwa wakati, lakini pia kushauri mamlaka kuchukua maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kwa mimi niwaombe washiriki kwenye eneo hilo, tuhakikishe basi kwamba mafunzo haya hayaendi kuturudisha kwenye utaratibu ule ule. Naomba mafunzo haya yakatubadilishe kwa hizi siku chache tulizozipata, kutusaidia kwenye reporting system. Na nashukuru kwamba wenzetu wa JKT wapo, kutoka Ngome tupo, kutoka kwenye mashirika yetu tupo, ambazo pia tunapeleka fedha nyingi, serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya maeneo hayo. Namna ya kuisaidia serikali kwamba fedha tunazopatiwa na mahitaji yetu mengine ambayo tunafikiri bado tunayo ni mfumo mzuri wa kutoa taarifa. Kwa sababu kwa mujibu wa Public Finance Act, kila tunapopokea fedha, kabla ya kupokea fedha zingine labda kwenye mradi, lazima taarifa za utekelezaji ziwe zimewasilishwa Wizara ya Fedha na Mipango. Tukifanya hivyo inaturahisishia kwenye ujengaji wa hoja hata ya kuongeza bajeti ya wizara. Na kama nilivyosema, kupitia M&E maana yake itasaidia utekelezaji wa miradi mingi kukamilika, na tafsiri yake ni kwamba fedha zilizotengwa kwenye bajeti zitatumika zote, hutashindwa kuomba zile fedha. Kushindwa kuomba fedha ambazo zimetengwa kwenye bajeti, tafsiri yake ni kwamba ulipewa fedha nyingi ambazo huna uwezo wa kuzitumia. Kwa hiyo tunabaki tuna mahitaji kweli, lakini katika utekelezaji wake inaonekana kwamba fedha tulizonazo bado hata uwezo wa kuzitumia sio mzuri. Kwa hiyo ushawishi wetu kuongezewa bajeti unakuwa mdogo kwa sababu ya mapungufu kama hayo. Kwa hiyo naomba pia eneo hilo tulione kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nichukue tu nafasi hii kuhakikishia kwamba idara ya sera na mipango itaendelea kuhakikisha kwamba inashirikiana na idara zote, ikiwa kama ni idara ratibu ya shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa na wizara na taasisi zake, na kwamba na sisi kwenye idara yetu tumejipanga kwamba kutakuwa na kila mtu ambaye ni focal point wa M&E kwenye idara ambazo sisi tunatoka na taasisi ambazo tunatoka, ili kurahisisha mawasiliano na upatikanaji wa taarifa ambazo wakati mwingine tunazihitaji kwenye idara ya sera na mipango. Hiyo sisi tutaliweka ili uratibu uweze kuflow. Eneo hili la M&E limetiliwa mkazo sana na viongozi wa kitaifa, nafikiri wote mliofuatilia kuna vikao mbalimbali ambavyo vimefanyika vikitoa maelekezo mahususi kwenye eneo la ufuatiliaji na tathmini ya miradi na shughuli za serikali. Kwa hiyo naomba sasa sisi kupitia mafunzo haya ikawe chachu ya kutuhakikishia kwamba tunatoa kipaumbele ya utoaji wa taarifa, lakini ufuatiliaji sahihi wa shughuli na miradi ambayo inatekelezwa. Baada ya kusema hayo, naomba tukusema kwamba mafunzo yetu yameahirishwa rasmi. Nawashukuruni sana, nawatakia siku njema. Asanteni.
Naam, mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Waweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu, Wizara ya Ulinzi na JKT. Upande wa website ni www.modans.go.tz.